Jumatatu hii mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Samuel Gwamaka, amesema kwamba baa na kumbi za starehe zipatazo 89 zimefungiwa baada ya kubaini kupiga kelele na mitetemo iliyozidi viwango vinavyotakiwa. Amesema baa na kumbi hizo za starehe zimebainika katika operesheni iliyofanyika ndani ya wiki moja katika majiji ya Dar es Salaam, Mwanza na Dodoma. Alikuwa akizungumza na waandishi wa habari kutoa mrejesho wa msako waliofanya kati ya NEMC na jeshi la polisi kubaini baa na kumbi za starehe zinazopiga muziki kwa sauti ya juu, kitu ambacho ni kinyume cha sheria ya mazingira ya mwaka 2014. Miongoni mwa baa zilizofungiwa ni maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam, Dodoma kule pamoja na Mwanza. Kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam, Boardroom, Wavuvi Camp, Warehouse, Havoc, Kitambaa Cheupe, Element, Liquid, hizi ni maarufu sana kwa starehe. Hizi ni miongoni mwa zile ambazo amezitaja kwamba zimefungiwa. Lakini kule Dodoma kuna Chako ni Chako, kuna Rainbow na Gentleman. Mwanza kuna Cask ambayo ni maarufu sana, hii imekuwa ikipeleka wasanii na iliungua kuna wakati ikaendelea na sasa iko vizuri. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwazo. Sasa wanatakiwa kutengeneza miundombinu ya kuzuia kelele hapo. Tayari wengine washaanza kureact kwa kile ambacho kimetokea, na hii ni taarifa ambayo imetolewa Jumatatu, lakini uamuzi ulitolewa wiki kama moja iliyopita. Kwa hiyo wengi tayari wameshaenda kuomba msamaha na kupewa masharti ambayo wanatakiwa kuyafanya baada ya hapo. Kwenye posti ya Wavuvi Camp leo wameshare, hii hapa ni video ya DJ Ali B ambaye atakuwepo leo saa 3. Apparently inaendelea lakini katika mfumo tofauti. Atakuwepo pale alafu atakuwa anapiga muziki kimya kimya. Sasa itakuwaje sijui. Wavuvi Camp wameandika kimya kimya na Ali B. Katika hashtag sasa panachekesha sana. Hashtag tunalinda mazingira yetu. Hashtag the NEMC way. Hashtag kelele sio mchongo. Hashtag kimya kimya. Hashtag the revolution. Na yeye mwenyewe DJ Ali B akaongea hapa kuweka hili ambalo limewachekesha watu wengi sana kwamba Wavuvi Camp patakuwa kimya kimya, muziki unapigwa kimya kimya. So Ali B ni mtu wa makelele, sasa sijui atapigaje hapo. Lakini ndio hivyo, bila shaka washaanza kuzungumza na pengine wale ambao wana uwezo wa kufanya haraka kutengeneza miundombinu ili biashara ziendelee, kwa sababu ni biashara ambazo zinaingiza pesa nyingi, wameajiri watu wengi na shughuli huwa zinaendelea pale za starehe na mambo kama hayo. Msikilize Ali B na Wavuvi Camp ambao wao wameamua kwenda na style ya tofauti ya kimya kimya.
Kama kawaida, Asumani, I'm on my way right now to Wavuvi Camp. Dar es Salaam, I'm coming to your city. Tonight we link up at Wavuvi Camp. Na leo tunachipiga mziki kimemke. Memki, you know what I'm saying? Yani mziki wa wavuvi leo ni kimya kimya. Sasa nasemaje? Nasemaje? Maneno kidogo, pesa nyingi. Kula nyama, nyamaza. Leo hamna kelele wavuvi leo. Unapigiwa mziki kimya kimya. Asumani niko nakuja kuwasha moto. Tukutane wavuvi baadaye. Sally be out here, baby. Boom.